Sawa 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 sawa.
Kasimu kaa chini, kaa chini.
Nimecheza juzi.
Kaa chini wewe Kasimu, kaa chini. Sawa bondia, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Endelea hivyo hivyo.
Sasa wewe maneno yako sasa kipigo ndo nakuongezea vibaya vibaya.
Ndio mimi nataka, mimi ndo nataka nipigwe.
Yaani kipigo nakuongezea vibaya vibaya.
Ana mimi nipigwe na wewe mtoto mdogo.
Sawa kocha, naomba uzungumze kidogo. Naomba
Eti kakako, wewe unakaka na mimi wewe? Unaambia mimi kakako.
Amadi. Wewe mimi kakaangu wewe, mimi na kaka wewe.
Sasa tumesema mwenyewe hapa. Mimi sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu, mimi unisumbui, wewe unanisumbua wewe.
Ndio mimi mwanamke lakini sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu.
Unalazimisha udugu na mimi?
Sasa wewe kazi kesho utaiona.
Wewe unalazimisha udugu na mimi? Wewe kweli wewe vipi wewe?
Wewe kazi kesho utaiona. Hao wapambe wako wote mimi wananijua kazi yangu.
Eti wewe kakangu Amadi Furahisha.
Hao wapambe wako
Wewe nyinyi simemsikia hapo.
Sawa sawa.
Anasema
walokuleta wewe kazi
Sawa,
kakake Amadi Furahisha.
wanaijua.
mabondia, mabondia naomba tukae chini.
Wewe huyu vipi huyu? Mimi sio kakako.
Naomba tukae chini, mnaharibu pambano.
Olimpiki, Olimpiki.
Mimi sio kakako.
Sawa, mabondia naomba tukae chini.
Wewe unitishi wewe.
Sawa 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 sawa, naomba ukae chini.
Unanitisha mimi wewe.
Sawa sawa sawa.
Wewe ni mzuri tu, mbona ni mrembo?
Tulia wewe.
Alafu mimi ndo sura yangu hii.
Kasimu, tulia tulia tulia.
Gangana Info Channel. Subscribe now.
George Silasi, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa siku ya leo ya Alhamisi kwa ajili ya kupima uzito kwa ajili ya mabondia kwa ajili ya fight ya kesho Ijumaa, na pambano letu kubwa la kesho, main event, ni atacheza Amadi Furahisha na Kasimu Hamadi. Pambano hili ni la ubingwa wa taifa wa TPBRC, kwa sababu kwa kawaida kila nchi lazima iwe na mkanda wake wa taifa na mabingwa wao mkanda wa taifa katika hiyo nchi. Kwa hiyo mkanda huu wa super feather wanaenda kugombea super featherweight kati ya Amadi Furahisha na Kasimu Hamadi, ni ubingwa wa taifa kwa siku ya kesho. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, promoter amekizi vigezo na ndio maana tupo hapa. Mabondia wapo uzito wao umekamilika kwa ajili ya kupambana hiyo fight ya kesho, sababu amesaini mkataba wa kilo 57 super feather. Kwa hiyo kesho mnakaribishwa ndugu wanahabari na wananchi kwa ajili ya kuja kuangalia pambano la kesho. Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Kasimu Hamadi. Maana nadhani wote mnanijua kazi yangu. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha simu, yani nimemheshimu blaza yangu, yani mpaka tunacheza mechi nimemheshimu sana. Sema na nataka niwaambie Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Kasimu Hamadi mwenyewe unakaa unamjua, unamwangalia sana. Nataka niwaambie waandishi wa habari, blaza kakaa YouTube na wenzake. Kwa mimi napigiwa simu anaangalia, yani anaangalia mapambano yangu sana. Kuna mwenzako alikaa na familia yake anaangalia mapambano yangu, nilienda Moshi huko nimempiga kipigo kibaya. Kila raundi alikuwa anabimbilika, kila raundi alikuwa anabimbilika. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia waandishi wa habari, Amadi Furahisha, yani kama akimaliza lakini atakaa chini hata raundi tatu lazima akae chini. Blaza, mdogo wako, si umeona jinsi nilivyokata? Na roho mbaya mdogo wako. Napenda kuwashukuru mablaza zangu wakina Shena Solo, mablaza zangu wa Mopani, kwa kubwa dawa wanakozi, mablaza Mzambarauni wote kwa kunipa support hii. Naamini kesho mujae kwa wingi, muje kuangalia mkanda anavyochukua na anavyoupeleka Manzese Mabibo. Yani mkanda unapelekwa Manzese, mkanda unapelekwa Mabibo. Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Nalo mbaya, nalo mbaya.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo vizuri na imani kabisa naweza kufanya jambo langu vizuri bila mashaka yote. Yaani mimi naitwa ni Sokwe. Yaani Sokwe kazi yake kukaa ni polini. Nimekuja mjini, munipokee vizuri. Wa Kasimu Hamadi kazi unayo. Supu usitie nazi, ukitia nazi mchuzi. Kasimu Hamadi umeakanyaga, umepigwa nje na ndani. Sasa tutegemee uchawi, tunategemea mazoezi. Tunategemea mazoezi. Anda tutegemea uchawi. Oh, mtoto mdogo kakanyaga. Kakanyaga, mimi nasema kakanyaga, nipo hapa nimesema leo hii Kasimu Hamadi kakanyaga. Robi One Pharmacy kanipeleka mjini, kanipeleka mjini sasa kazi anayo. Nimekuja hapa na kiongozi wangu Robi One Pharmacy kaniandaa vizuri kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu. Na morali siwezi kukaa, na morali siwezi kukaa kabisa. Kiongozi wangu Robi One Pharmacy nakwambia kanifanya niwe fit. Tena niwe fit zaidi kila siku. Kila Jumamosi ananipima nipo fiti. Wewe kakanyaga. Kaya kanyaga nje na ndani. Sasa tutegemea uchawi, mazoezi. Nimemaliza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naitwa kocha Haji Pera. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika mpaka siku ya leo. Tumekuja kupima uzito, tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho. Sasa lakini mimi namwambia tu ndugu yangu Kasimu Hamadi, na nilimwambia hata juzi, sababu anaitwa Kasimu Hamadi Haji. Hamadi Furahisha ni baba yake.
Mimi ni babu yake mzaa baba yake. Nilimwambia tarehe 26 na leo namwambia tena. Wadigo anasema mkurukazingwa uzingwa nchitu, yaani mbuyu mkubwa akumbatiwi na mtu. Kama yes, kasema Fresha ana mechi chache, sisi tuna mechi 8 lakini tuna nyota 1.5. Yeye ana mechi 20 karibia na, lakini ana nyota 1. Sasa kama anataka kupanda kupitia Fresha, tutamuonyesha kesho kwenye ukumbi wa Azula. Umeona? Na maana akamwambia Fresha kichaka cha chui, kichaka cha chui hakiingii Simba. Nimwambie tarehe 26. Umeona? Anasema kocha yake alisema kwamba Fresha atamaliza raundi ya 3. Yeye akasema Fresha atamaliza raundi ya 6. Sasa waelewani kocha na mchezaji kwamba atapiga KO raundi ya 3 au ya 6.
Imeisha hiyo mzee Pela.
Kwa hiyo tutamuonyesha kesho. Kesho tutamuonyesha. Ndio maana nikamwambia mkurukazingwa uzingwa nchitu.
Odi.
Yaani mbuyu mkubwa hakumbatiwi na mtu.
Hebu subiri kidogo bwana.
Ataona kesho. Ama utaka msosi wa jela,
Subiri kwanza.
Atatoa.
ama utaka msosi wa jela, Kasimu Hamadi lazima kesho atatoa.
Atatoa kila
Kesho Kasimu Hamadi atatoa. Kocha yake alisema kwamba Manzese ndo kwenye ngumi, Temeke tunaigiza, lakini mimi namwambiaje, machampioni wako Temeke, wakina Rashidi Matumla Temeke, Bwana Matumla Temeke, Juma Choki Temeke, Mwanabusha Temeke, Kasimu nani Ismail gari ya 5 Temeke, na Furahisha naye Temeke.
Historia hiyo. Hiyo historia hiyo.
Tutamuonyesha kesho. Mishamaliza.
sawa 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 sawa.
Kasimu kaa chini, kaa chini.
Nimecheza juzi.
Kaa chini wewe Kasimu, kaa chini sawa bondia, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Endelea hivyo hivyo.
Sasa wewe maneno yako sasa ikipigo ndo nakuongezea vibaya vibaya.
Ndio mimi nataka, mimi ndo nataka nipigwe.
Yaani ikipigo nakuongezea vibaya.
Ana mimi nipigwe na wewe mtoto mdogo.
Sawa kocha, naomba uzungumze kidogo. Naomba
Eti kakako, wewe unakaka na mimi wewe? Unaambia kakako.
Amadi.
Mimi kakaangu wewe, mimi na kaka wewe.
Sasa tumesema mwenyewe hapa. Mimi sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu, mimi unisumbui, wewe unanisumbua wewe.
Ndio mimi mwanamke lakini sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu.
Unalazimisha udugu na mimi?
Sasa wewe kazi kesho utaiona.
Wewe unalazimisha udugu na mimi? Wewe kweli wewe vipi wewe?
Wewe kazi kesho utaiona. Hao wapambe wako wote mimi wananijua kazi yangu.
Eti wewe kakangu Amadi Furahisha.
Hao wapambe wako
Wewe nyinyi simemsikia huyo?
sawa sawa.
Anasema
walokuleta wewe kazi wanaijua.
Sawa, mabondia, mabondia naomba tukae chini.
kakake Amadi Furahisha. Wewe huyu vipi huyu? Mimi sio kakako.
Naomba tukae chini mharibu pambano.
Olimpiki.
Mimi sio kakako.
Sawa, mabondia naomba tukae chini.
Wewe unitishi wewe.
Sawa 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 sawa, naomba ukae chini.
Unanitisha mimi wewe.
Sawa sawa sawa.
Wewe ni mzuri tu, mbona ni mrembo?
Hapo mimi ndo sura yangu hii.
Kasimu, tulia tulia tulia.
Mimi ndo sura yangu.
Tushawalaza wajinga kibao tuweze kuwahesabu yani. Yaani wenyewe wanajua. Ninachopenda kusema ni kitu kimoja kwamba ilikuwa miezi, yakabaki mawiki, yakabaki masiku, kesho ndo finali. Amadi Furahisha ngumi zichezi mdomoni. Ngumi zinacheza ndani ya kamba nne. Halafu shiriki ni imani tu, si hatuzipi nafasi shirikina. Mazoezi, akili, utayari wa mchezo ndio kila kitu. Mashabiki wa boxing Dar es Salaam na viunga vya nje ya Dar es Salaam, muje kwa wingi Azula muijaze, mje kuangalia Kasimu Hamadi anapomgaragaza Amadi Furahisha na kuchukua ubingwa na kulinao Manzese, Mabibo na viunga vyake. Asanteni.
Gangana Info Channel. Subscribe now.